Guys, maokoto ni kokote kiukweli kabisa, lakini ili huku hakuna maokoto huku. Tafadhali sana, maokoto ya kwa mganga achana nayo. Maokoto yoyote ambayo yanahusiana na mganga, mtu ambaye ni mganga, dokta yule tunamuita witch doctor, sio? Achana nayo kabisa. You can imagine this beautiful lady of ours, msichana mrembo sana ambaye alikuwa ni mwanabiashara. Kiukweli huyu alikuwa afanya biashara zake ambazo zilikuwa zinaweza kumkidhi maisha yake yeye na watoto wake, kwa sababu alikuwa ameachwa na mume wake. So yeye alikuwa anaishi kivyake na watoto wake, na alikuwa kuna biashara ambayo inampa kipato tayari, lakini kadri ile biashara inavyoendelea, huyu mama wetu ama huyu msichana wetu akawa yapata maradhi, yani magonjwa hivi na hivi. Leo anashikwa na hii, leo anashikwa na hii, akaenda hospitali, yapewa dawa, baada ya siku mbili tatu ampoa, baada ya siku mbili tatu ameregelewa na gonjwa lile lile tena. Ndio pale ya wale marafiki, yani the close friends ambao walikuwa wanamshughulikia ambao walikuwa kwa karibu na yeye, wale unajua wasichana wengi wako na ile vikao vikao vile vya kuwa na marafiki, kuongea stories za ukweli na uongo, wakaadvisiana wale marafiki wakamuadvise huyu msichana ya kwamba kuna mahali fulani ambako yuweza akapata matibabu, na huku mahali ambako walimwelekeza si kwingine isipokuwa kwa nani? Ni kwa mganga. You can just imagine. Ndio pale msichana wetu, kwa sababu alikuwa amecheki, ameshindwa kabisa, biashara yake akiangalia ienda chini, kwa sababu ule mpato ama kile kipato ambacho yakipata ama ule mtaji, ile capital, pesa ambayo yaipata kila wakati yaitumia kujitibu magonjwa yake. So akacheki sasa, lazima atafute njia ambayo itakuwa njia mbadala ambayo itasafisha ile ugonjwa wote usirudi tena, kwa sababu alikuwa yatumia madawa na yolipa pesa nyingi kununulia madawa, na kila kinunulia madawa, kila kinunua madawa akija akitumia, mwisho wa siku after 2 to 3 days gonjwa la rudi tena, wiki moja wiki mbili magonjwa rudi tena. So akacheki sasa ni wakati mzuri yeye atafute njia ambayo itakuwa suluhisho kwake kabisa. Huyu msichana wetu ndo pale akadirectwa na marafiki zake karibu ende kwa mganga. Siku ya kwanza aliona na rafiki yake vizuri mpaka kwa mganga. Of course wakafika kwa mganga vizuri kabisa, akaongelesha zile shida zake nini na nini. Mganga alimwambia okay fine, kuna hivi na hivi na hivi. Yule rafiki yake ndio pia na historia after yote yaliyotokea, kwa sababu alienda akaelezewa kila kitu huyu msichana wetu. Ndio pale akarudi na mganga, kitu ambacho alimuelezea, alimwambia alete 900,000, 900,000. Alimwambia peleke 900,000 kwa mganga, of which hizo 900,000 zitazenguliwa. Kuna neno ambalo natumia kuzenguliwa. Si kwa hata hizo 900,000 atampelekea mganga akampe ziwe zake, no. Alikuwa hizo 900,000 ampelekee mganga ili mganga hizo 900,000 azifanyie sijui nini kulingana naye venye kwa mwelezea, azizengue ili akisharudi nazo zile pesa atakuwa kila akinunulia product zake, yani vitu vyake vya ile biashara yake, yani zile pesa akishazinunulia vitu vyovyote vya ile biashara yake ambayo endelea, basi ile biashara itapanuka na zile pesa zitazidi kulingana na yale matokeo ama yale mazao ama yale manunuzi ambayo yatakuwa kwa ile biashara yake. Na kwa sababu msichana alikuwa ako nazo kwa bank, akaenda aka withdraw hiyo pesa kiukweli kabisa, na yule mganga alimpa masharti ya kwamba akuje peke yake ile siku. Yaani alimwambia wewe, hiyo siku ikifika njoo peke yako uingie paka. Alimpa masharti yake ambayo alikuwa yale masharti ni sawa, asiende na yule rafiki yake ambaye ameenda na ile siku ya kwanza. Ndio hapo kama kweli ikafika ile siku, msichana akaenda akachukua ile pesa kule ambako alichukua, kama kwa bank gani huko maskini, akachukua hiyo hela na akajitafutia nafasi ili afanye nini, aende akafunga biashara yake hiyo siku. Akampigia simu mganga akamwambia naja siku fulani, tupatane mahali fulani. Of course mganga alimwambia ama mganga alimdirect akamwambia, nataka watu wasijue kwamba unakuja huku, kwa sababu watu wakijua unakuja huku huenda yale madawa yetu asifanye kazi. Kwa hivyo cha msingi mimi nitapeana mtu ambaye ni bodaboda ambaye namfahamu vizuri, atakuja kuchukua, atakuleta kwenye niko. Na kwa sababu kule mahali ni msituni, ni ndani, of course yule msichana asingeweza kutembea kwa mguu na asingeweza kwenda na bodaboda mwingine wake ambaye atampeleka wakati hakujui yeye. Maana yule ambaye yakujua alifanya kumpeleka siku ya kwanza na akaambiwa asiende tena na yeye siku nyingine ya pili. Ndio pale msichana wetu akaja kumwambia yule mganga kwamba lakini usiniambia nisije na mtu yote, lakini msichana akamwambia huyu atakuja kudrop mahali, afu kisha drop hapo mahali mimi nitakupa ishara ufike pale ambapo niko. Unaelewa hiyo kitu? Yaani yule mganga alimwambia huyu msichana ya kwamba huyo bodaboda nitamdirect akubwage mahali fulani, hapo mahali ambapo atakubwaga Mimi nitafanya miujiza yangu, nikupe direction ama nikupe mwelekeo ufike pale mahali ambapo mimi niko. Kiukweli msichana kwa sababu aliambiwa yule mganga ni mtu ambaye ametibu vitu vingi na ameonyesha maajabu mengi, yani miujiza mingi, akaona it's a right place, ama akaona ni mtu mzuri ambaye anaweza muokolea shida zake pamoja na biashara zake pamoja na ile afya yake ambayo yapitia zile shida ya madhalilisho kila wakati huku na huku. Of course ilifika ile siku na msichana kiukweli akaenda mpaka pale mahali ambapo alikuwa ameambiwa aende, na yule bodaboda naye kwa sababu mokoto popote, bodaboda aliona ile mokoto bana hizi kaacha, ikabidi akaenda, lakini asijue huyu msichana wetu ya kwamba kama ni deal imetengenezwa, basi yule bodaboda naye pia yuko wapi? Yuko ndani. Of course hakuwa yajua chochote na hakuwa yajua kitu gani ambacho kimepangwa. Of course msichana wetu akaenda mpaka pale mahali ameambiwa aende, akaja ile bodaboda ikaja ikamchukua, ndio 1 2 ikaenda mpaka pale ambapo yule bodaboda aliambiwa amweke yule msichana. Of course bodaboda alienda akamweka yule msichana pale ambapo alikuwa yuko, na I mean, yani pale mahali ambapo aliambiwa amweke, na bodaboda akatoka akarudi zake, yani akarudi zake, ndo pale mganga naye akajitokeza. Kumbe alikuwa yuko mahali tu amejificha, si kwa ati mganga alikuwa yuko mbali sana na pale mahali, ama ati si kwa ati mganga alitumia nguvu za miujiza ili afike pale mahali. No, alikuwa yuko area akijua kabisa hapa ni mahali ambapo sionekani na mtu na hakuna mtu yote ambaye yaniona. Kiukweli na rafiki yake mwingine ambaye amemweka hapo ili waje wafanye lile tukio ambalo alikuwa anataka kulifanya kwa huyu msichana. Ndo hapo basi wakamchukua yule msichana akampeleka mahali ambapo ni fiche, ambapo mtu yoyote asingeweza kuona, yani hakuna mtu ambaye labda angeweza kuona kitu gani chaendelea kwa ule wakati ule. Ndo walipofika hapo ndani, maskini, walipofika hapo ndani sasa ndio ikabidi wakamuuliza yule msichana, umebeba ile pesa ya kuzenguliwa? Msichana of course akasema naam. Akasema tunaomba tuzihesabu, tuziweke mahali hapa kwenye kichungu, tuzizengue kabla hatujakupa hii dawa ambayo wewe itakuwezesha maradhi yako yasikuendelezee, kwa sababu tumefanya, wanasema kuna kitu wanaita sijui ni mila sijui ramli hivyo, wanasema tumefanya ramli yetu tukapata kuna watu ambao wanakuroga na hawakutakii mazuri na hawapendi wewe uendelee. Huyo msichana kwa sababu akili yake alikuwa yajua kabisa mimi kuna watu wananiroga, ama rafiki zake alikuwa ashamwambia kwamba kuna majirani hawakupendi ndio maana unashikwa na maradhi, biashara yako inapungua, kitu kama hiyo. So yule msichana akaamini yale ambayo alikuwa ameambiwa na mganga, ndio akachukua ile hela ikahesabiwa pale 900,000 kabisa, akaekwa pale kwa chungu. Kilipowekwa ndani ya chungu ikafunikwa na nguo yake ya red, mganga akafunika vizuri ile chungu na akaanza kumshika huyu msichana in a way that wanataka kumwingilia. So msichana alipokuwa piga mayowe aliambiwa usipige mayowe, hapa ni mahali ambapo ni shrine, yani ni mahali ambapo ni hekalu la wachawi ama ni hekalu la waganga, ukipiga kelele kuna kitu kibaya kwenda kikakutokea. Ndio msichana akakubali adhalilishwe ili mradi yale mafanikio yake ayapate, kwa sababu yule mganga alimwambia sasa hauongei na mganga yule ambaye amekuita, sasa uongea sijui na majini fulani ambayo yamkuja ndani ya mganga ambaye anakuongelesha. You can just imagine this situation, eh? So ikabidi msichana akatulia, maskini akatulia, akafanya vile ambavyo anataka kufanya. So msichana after pale akaambiwa arudi. Baada ya kuwa msichana akaambiwa arudi, aliuliza zile pesa vipi, mganga uliniahidi ya kwamba nikija utanipa dawa alafu pesa utazizengua utanipa niende nazo ndo nizitafutie mtaji ninunue biashara, yani nipanue biashara yangu. Mganga alimwambia hakuna cha pesa, hakuna cha nini, hakuna yani. Mganga alimgeukia akamwambia, bana, mimi si yule mganga. Yani alimdanganya msichana akamwambia, mimi si yule mganga ambaye wewe umemfuata, mimi ni jini ambaye nimeingia kwa yule mganga ambaye umemfuata. Msichana wetu kiukweli alikuwa aleta shida, alikuwa aleta tata na akawa yataka kuchukua zile pesa pale kwenye kile chungu. Ndio pale kwa sababu mganga alijua kabisa huyu yanijua yanifahamu, ilibidi wamshike huyu mganga na huyu mwenzake, wamshike kinguvunguvu mpaka fanye nini, wammalize, wamuue. Na wakamuua yule msichana. Baada ya kuwa shamuua pale msituni, wakacheki hakuna mahali kwengine watakapompeleka isipokuwa wamchimbie shimo kule kule msituni wamzike. So baada ya kama siku 6, after 6 days, familia huyu msichana ikawa ya mkosa, yani haimuoni, biashara haifunguliwi, watoto wake kule nyumbani wanasema mama yetu hajarudi, na hakuna mtu ambaye alikuwa afahamu, kwa sababu tukumbuke kwamba msichana alitoka kwao na aliambiwa sheria ya mganga alitoa ya kwamba asiambie mtu yuenda wapi, kwa sababu akielezea watu ama akiambia mtu yote kule anakokwenda, basi yale madawa hayatafanya kazi, na msichana naye akafuata hiyo sheria. So walipoanza kutrack polisi, walipopelekewa habari, ikabidi waanza kufuatilia mwendo ule msichana, umemwona wapi? Ndio ikafuatiliwa mpaka ikafika kule bodaboda. Of course bodaboda naye pia akaulizwa ulimpeleka wapi, na bodaboda kumbe yamjua yule mganga ni nani.
Akasema ni boda, nilipeleka kwa mganga fulani ndo alinipigia simu, namba yake ndo hii. Akatafutwa akapatikana mganga, mganga akachukuliwa, na ujue hii ni kitu ambayo imetokea ndani ya Tanzania. So akapatikana mganga mpaka pale ambapo yuko, akachukuliwa akapelekwa kizimbani na wakafinywa kufinywa vizuri. Mganga akatamka mwenyewe ya kwamba alikiri na mdomo wake ya kwamba yeye ndo alimuua yule msichana. Alimwambia live kabisa ya kwamba, "Koplo, mimi ndo nilimuua huyu msichana." Akaulizwa, "Umeshirikiana na nani kumuua?" Akamtaja yule mwenye ameshirikiana naye kumuua. Na cha kustaajabisha ni kwamba yule bodaboda aliyemchukua ndio yule bodaboda yule tena aliyemweka yule msichana pale, akapeleka pikipiki mbele na akarudi nyuma, wakaja wakashirikiana na huyu mganga wakamua yule msichana, of which kwao wenyewe walikuwa wanajua hakuna evidence, kwa sababu bodaboda ni yule mwenye alimpeleka na msichana alikuwa amepewa ishara ya kwamba asiambie mtu yoyote. So guys, hili ni funzo tosha, kwa sababu hawa tunaoviongelelea hawa sasa wako kizimbani, wako ndani, wameshikwa na polisi, bado wanatafuta wengine wale ambao wamehusika, kwa sababu waliambiwa kama hawatataja wenzao basi hao watabeba ile miaka yao yote ndani ya jela, lakini wakitaja wenzao basi miaka yao itapunguzwa. So kesi inaendelea, na hii ni story ambayo imetokea Tanzania, that is 255, imetokea huko na imetufikia kwa KG Chipande, na tukaona hili ni funzo tosha kabisa kwa wale watu ambao wametegemea waganga ili wawasaidie kwa shida zao. Watu wengi sana wanapitia madhalilisho ya duniani, wanapitia maradhi, wanapitia kufeli kwa maisha, mabiashara, ma health wise, yani vitu tofauti tofauti, kutopata mtoto ama maradhi tofauti tofauti. Instead mtu arudi kwa Mwenyezi Mungu wake, aombe msamaha, afunge, atoe sadaka, apige magoti, asali kwa sana. Mtu yuona njia rahisi ama njia nyepesi kabisa ya kufanya ni kwenda kwa mganga. Ujue yule mganga ni binadamu kama wewe, na yuweza akafanya vituko ili mradi yeye biashara yake endelee, kwa sababu mganga kwa mganga ile ni biashara, na kwa sababu ni biashara yatafuta maokoto kule, na maokoto yake atayapata kwa mtu kama wewe ambaye utamtegemea yeye kama Mungu wako, sio? Na so hiyo inatuambia ya kwamba we should avoid ama we must avoid such people at all kabisa, at all cost, sio? And this is KG Chipande, guys, please make sure that you subscribe, like and share this video.